Mateso makubwa ilifikia mpaka ikafika kipindi hiki chama kikakosa kununua kahawa. Miaka ya nyuma tulikuwa tunauza shilingi 350, ikaja 530, ikaja 1000, ndio ikamuduka muduka, ikaja 1200. Sasa majuzi tunashtukia tunaambiwa kuna 3500, kuna 4000. Mwaka uliofuata kuna 4000 na kitu, kuna 5000 mpaka 1000. Wewe acha tu. Na hivi tunaomba Mungu angalau mwaka huu ifike hata 10,000.
Kabla ya ushirika wetu na benki ya TADB tulikuwa na changamoto nyingi ambazo zinatukumba kama chama, lakini baada ya ushirikiano huo kuna namna ambavyo tumepiga hatua kubwa sana ambayo ni hatua kubwa ya kiuchumi. Moja, kabla ya kushirikiana na TADB, kwanza sisi kama Ngara Farmers tulikuwa hatuna ofisi, lakini kushirikiana nao mikopo ambayo tumeupata kutoka benki hiyo, tumeweza kuwa na ofisi zetu ambazo ni nzuri, lakini pia tumeweza kupata mashine kubwa ya kuchakata kahawa ambayo kabla tulikuwa hatuna, na mashine hiyo imeweza kuongeza mnyororo mzima wa kahawa kwa wilaya yetu na wakulima wetu wa wilaya Ngara. Kwa Ngara Farmers tumeweza kuajiri watumishi sio chini ya 50 ambao wana mikataba, lakini pia tuna wale watumishi ambao wana mikataba ya muda mfupi ambao sio chini ya 400, ikiwa ni pamoja na tuna kundi kubwa la wamama zaidi ya 300 ambao wanafanya kwenye kiwanda chetu, lakini pia tuna kundi la zaidi ya watu 100 ambao ni wanaume ambao pia na wenyewe tumewapa mikataba ya muda mfupi ambao wanatumika kama vibarua kipindi cha msimu kwenye kiwanda chetu cha Ngara Farmers. Kupitia mkopo ambao tumeupata kwenye benki ya TADB tumeweza kujenga maghala makubwa mawili ambayo yanaonekana mbele yenu hapo, ikiwepo ghala moja lenye uwezo wa kubeba tani zaidi ya 500, lakini na lingine lenye kubeba zaidi ya tani 400. Yote ni matokeo mazuri tuliyopata kwenye benki ya TADB. Kupitia mkopo huo wa ujenzi wa kiwanda hicho kikubwa kama mnavyokiona, tumeweza kujenga kisima kikubwa cha maji ambacho tuna tenki kubwa la kubeba zaidi ya lita 10,000 ambazo maji hayo tunawapa wanachama wetu, lakini pia na wakazi wa maeneo ya jirani wanaweza kuchota maji bure. Hiyo yote ni faida ambayo imetokana na mkopo ambao tumekuwa tukiupata benki ya TADB. Mbali na hilo, sisi kama chama kupitia mkopo huo tumeweza kuanzisha vitalu vya miche ya kahawa. Kama mnavyoona hapo mbele yenu, tuna vitalu vya miche ya kahawa, vitalu viwili vikubwa ambapo kila mwaka tunazalisha miche sio chini ya 500,000. Tunawagawia wanachama wetu bure kabisa.
Miche tulikuwa tunainunua shilingi 200 200 mche mmoja, hata 300 kwa wale ambao walikuwa unajua nini maana ya kahawa. Lakini sasa fikiria hii bustani yote kama ungekuwa ni kuuza ungepata shilingi ngapi? Lakini wameandaa, tunapewa bure. Mimi pamoja na uzee wangu bado naendelea kupata kahawa. Kwa nini naenda kupata kahawa? Ni mche ambao hautaharibika haraka. Hata nikiondoka duniani watoto kama baki watakabaki wanafanyaje? Wanafaidi.
KilimoKinaBenkika.